Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezindua duka la bohari ya dawa katika hospitali ya wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi ambalo litakuwa na uwezo wa kuhudumia hospitali 524 katika mikoa ya Lindi, Mtwara na wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma. Akizindua duka hilo, Waziri Mkuu Majaliwa amesema duka hilo litaendelea kuboresha huduma za upatikanaji wa dawa kwa gharama nafuu katika hospitali, vituo vya afya na zahanati katika wilaya ya Ruangwa pamoja na mikoa na wilaya za jirani. Mwanahabari wetu ana taarifa kamili.
Uzinduzi wa duka la bohari ya dawa MSD katika hospitali ya wilaya ya Ruangwa unaofanywa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye anasema duka hilo litasaidia kufikiwa malengo ya serikali katika uboreshaji wa huduma za afya.
Duka hili litahudumia hospitali, zahanati na vituo vya afya 516 kutoka mikoa hii. Na kwa nini limejengwa hapa? Hapa ndio katikati ya Liwale, Kilwa, Lindi yenyewe, Mtwara mpaka Tunduru. Kwa hiyo tutarajie kuwapokea madaktari kutoka Tunduru wakifuata dawa hapa, Liwale watafuata dawa hapa, Kilwa watafuata dawa hapa, Mtwara na hospitali zao zote watakuwa wanapata dawa kutoka Ruangwa. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja, lakini faraja kubwa zaidi ni pale ambapo sasa hospitali yetu hii ya wilaya, zahanati zetu vijijini zitakuwa na dawa wakati wote.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa MSD Laurean Bwanakunu amesema kitendo cha serikali kuongeza bajeti inayoelekezwa katika bohari hiyo kimeondoa visingizio vilivyokuwa vikitolewa.
Mwaka wa fedha tulikuwa tumetenga bilioni 29. Mwaka huu wa fedha ulioanza Januari, ambazo fedha serikali ya Mheshimiwa Magufuli na wewe kama kiongozi mkuu wa bungeni mmezipitisha kutoka bilioni 29 kwenda bilioni 251. Ni maajabu hayajawahi kutokea. Kwa hiyo sisi sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutafute visingizio vingine. Maana visingizio ilikuwa ni fedha, fedha. Fedha mmetupatia, sasa tumeingia kazini, tumesha andaa mikataba kwa wazalishaji, wananchi wa Tanzania watapata dawa.
Naye mwakilishi wa benki ya NMB amesema benki hiyo itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuwezesha upatikanaji wa huduma za jamii hapa nchini.
Kwa mwaka mzima tunatenga fungu la fedha lipatalao karibu bilioni 1.5, ambayo hii tunaielekeza katika huduma za kijamii. Na katika huduma za kijamii tunaangalia na tumejikita zaidi kwenye maeneo ya afya na elimu. Nafikiri mpaka kufikia mwezi wa 6 mwaka huu, NMB ilikuwa imetoa kiasi cha milioni 200 katika sekta ya afya. Na kama wiki mbili zilizopita tuliweza kutoa karibu milioni 900 na kumkabidhi waziri wa TAMISEMI kule Dodoma kama sehemu ya kuchangia mkakati wa madawati katika awamu ya 5 ya serikali yetu.
Duka la dawa la MSD Ruangwa linakuwa duka la sita baada ya mengine matano yaliyofunguliwa Muhimbili, Sekou Toure mkoani Mwanza, Mount Meru mkoani Arusha, Mbeya na Geita katika hospitali ya Chato. Nora Uledi, TBC.